Haleluya. Watoto hao wana vifungu vingi sana. Tushafanya uchaguzi siku ya jana tukapata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, ila hao wote walishiriki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie makofi na vigelegele. Kushika vifungu sio kazi ndogo. Kuna watu huko nyuma ukimuuliza Mathayo 7:7 inasemaje? Na inasema haelewi. Lakini watoto hao wana vifungu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dadiriki Peter na kwenda kutaja kifungu cha Biblia. Zaburi 35 mstari wa kwanza, nao nasema, Ee Bwana utete nao wanaoteta nami.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Vincent Joseph Kanyiki, ndio unaenda kutaja vifungu vya Biblia. Zaburi ya 50 mstari wa 15 nao nasema, ukaniite siku ya mateso yako, na mimi nitakuitikia, na wewe utanitukuza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mercy Fibe. Napenda kusoma kitabu cha kifungu cha Biblia. Yohana 3 mstari wa 16, Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Barikiwa mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Davis Peter, naenda kutaja kitabu cha Biblia. Zaburi 23 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson Wana Mpenda. Nakwenda kutaja kifungu cha Biblia. Zaburi 150 mstari wa 6, nayo nasema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rebeka Lusubira, kwenda kutaja kifungu cha Biblia. Zaburi 71 mstari wa kwanza, naye anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Isaka. Naenda kutaja kifungu cha Biblia. Zaburi 119 mstari wa kwanza, nayo nasema, heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Karen Fadhili Pingwa, naenda kutaja kifungu cha Biblia. Zaburi 123, Zaburi 125 mstari wa kwanza, naye inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dativa Peter, naenda kutaja kifungu cha Biblia. Zaburi 150 mstari wa kwanza, nao unasema, Haleluya, haleluya, msifuni Bwana katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Angel Frank, naenda kutaja kifungu cha Biblia. Samueli 17 mstari wa 24, nao unasema, nao walipomwona yule mtu na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu walikimbia na kuogopa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema, niko mbele yenu kutaja kifungu cha Biblia. Zaburi 121 mstari wa kwanza, nao unasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja kifungu cha Biblia. Naitwa Dai Baraka Mwaipaya.
Yohana 3 mstari wa 16 naye anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie na asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nasla, nimekuja kutaja kifungu cha Bibilia. Samueli 17 mstari wa 56 nao unasema, basi mfalme akasema, uliza wewe kijana huyu ni mwana wa nani? Asante.
Naitwa Pendo Jafeti Mbonile. Vifungu vya Bibilia mstari wa 3 nao unasema, nikuitikie Bwana nami nitakuitikia.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mpigie Yesu tena makofi na shangwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hii inatupa kwa Kinyakyusa tunaita motivation. Sawa? Ya watoto. Inawahamasisha ili yule atakayepata leo tunaweza tukatoa daftari, lakini tuna matamanio huko mbeleni kuna vitu ambavyo tutatoa kulingana na jinsi wanavyofanya. Mshindi wa kwanza atapata madaftari matatu, mshindi wa pili atapata madaftari mawili na mshindi wa tatu atapata daftari moja na peni moja. Hizi ni kwaya tu tumefanya hivi, wataenda kujifunzia huko wanakoenda kusoma.
Mshindi wa tatu ni Neema, ametaja vifungu vya Biblia 19. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Wow. Neema haya, chukua zawadi. 19 vifungu ametaja. Moja tu. Angalia kwa Neema. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mshindi wa pili ni Vincent Joseph, ametaja vifungu vya Biblia 20. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nimtaje nisimtaje? Nimtaje nisimtaje? Anaitwa Datifa. Ametaja vifungu vya Biblia 37. Makofi ya pili na watatu. Lakini wote walioshiriki watapata zawadi ili kuwapa nguvu ya kushindana tena. Ila akirudi wazazi mwakazeni wafundisha vifungu.
Watakuja wamejiandaa mwakani tu.
Wote mnapata zawadi.
Hakuna kwa mbali, kwa mbali kama tunakula ugali hivi au wali.
Muziki kidogo.
Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo, kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.